Bwana Yesu asifiwe, rafiki ambaye unatutazama, na tunaendelea na mifululizo ya mikutano yetu ya kuzifungua siri za unabii. Na leo katika masaa haya ambapo tunaenda kuendelea na somo hili la kuzifungua siri za unabii, tuna somo lingine zuri nilolipatia kichwa kinachosema muhuri wa Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunapoenda kufunua maandiko yako matakatifu, Roho wako yule yule aliyevuvia watumishi wako kuyaandika zamani akakae nasi katika kuyaelewa na kuyafafanua na tupate kuelewa. Mbariki mtazamaji wangu popote alipo, anapoenda kujifunza kweli hizi zikaweza kumfaa katika wokovu wake. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Muhuri wa Mungu ndio somo letu la leo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na la 7 tunaona Mungu anatoa wito wa ibada katika kizazi hiki cha mwisho. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Tunaona katika wakati huu wa mwisho Mungu anapotuma ujumbe wake wa malaika watatu, ujumbe unaotangulia ni wa kuita watu kwenye ibada ya kumcha Mungu, na tena kumcha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wapendwa, huu ni wito wa ibada katika pambano kuu la mwisho. Hoja ya msingi ni ibada, na Mungu anaita watu katika kumwabudu. Na kwa nini tunamwabudu? Tunamwabudu kwa sababu yeye aliumba. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Biblia inatuambia ya kwamba dunia yetu haikuwa kama matokeo ya bahati mbaya. Mungu aliumba mbingu na nchi. Biblia inatueleza nani aliyeumba ama nani aliyehusika katika huo uumbaji. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la tatu, na nitasoma la 14. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Biblia inatuambia aliyeumba hapo mwanzo aliitwa neno, tena bila yeye hakuna chochote kilichofanyika. Biblia inatuambia huyu neno ni nani? Katika Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Wapendwa, huyu Yesu Kristo, yeye anayeitwa neno, ndiye muhasisi wa dunia yetu, ndiye aliyeumba. Katika kitabu cha Wakolosai 1:16 mpaka 17, Biblia inaeleza hili vizuri, inasema kwa kuwa katika yeye, yaani Yesu, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana na yeye. Biblia inatuambia huyu Yesu ndiye anayehusika ama ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Na hivyo Biblia inatuambia dunia yetu hapo mwanzo ilikuwa katika hali ya kutokueleweka. Biblia inatuambia dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu, na tena giza lilikuwa limefunika juu ya uso wa nchi. Na ndipo Biblia inaporekodi kisa katika Mwanzo sura ya kwanza cha namna ambavyo Mungu aliuumba ulimwengu wetu. Katika Mwanzo 1 fungu la 3, Biblia inatuambia Mungu alianza uumbaji kwa kuweka nuru mahali palipokuwa na giza. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Biblia inatuambia siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, baadaye akatenganisha maji kati ya maji ya juu na maji ya chini, akatengeneza anga. Baadaye akatenga maji ya nchi, kukawa na bahari na nchi kavu, na katika nchi kavu Mungu akaumba uoto wa asili. Siku ya nne Mungu akaumba nyota na jua na mwezi na vitu vyote tunavyoviona angani usiku unapoingia.
Siku ya tano Mungu akaumba, akajaza viumbe katika bahari. Mungu akajaza viumbe katika anga. Siku ya sita Mungu akaumba wanyama, akaumba wanyama wa nchi kavu, akaumba wanyama wa kufugwa, akaumba wanyama wa porini. Wanyama wote wakaumbwa katika siku ya sita. Na kisha kama kilele cha kazi yake ya uumbaji, Mungu akamuumba mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 na 27, Biblia inatuambia tukio hili kubwa la Mungu kumuumba mwanadamu kama kilele cha uumbaji wake. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Haleluya! Mwanamke na mwanaume sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na mwanadamu ni kilele cha uumbaji wa Mungu. Yeye ndiye tunu ya uumbaji. Na Biblia inatuambia Mungu akamuandalia mahali pa kuishi mwanadamu, akaweka bustani ya Edeni, akawaweka wawili hao, wakaanza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na Biblia inatuambia katika siku ya saba Mungu akafanya jambo la kipekee. Katika Mwanzo 2 fungu la kwanza Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na hivyo kwa siku sita Mungu akawa ameumba, akawa amemaliza uumbaji wake, akaumba dunia na mbingu na jeshi lake lote. Siku sita kamili, siku sita kamili. Na Mungu hakutumia evolution kama wengine wanavyodai ya kwamba pengine Mungu alitumia evolution. Unajua baadhi ya watu wameshaacha kuamini kwamba Mungu aliumba kwa kutamka ikawa. Wanadhani ya kwamba Mungu alitumia evolution. Biblia inatuambia Mungu alitamka ikawa, alisema ikatokea. Katika Zaburi 33:9 Biblia inasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Hiyo inaonyesha mamlaka na nguvu na uweza wa Mungu, ya kwamba yeye kwa kusema aliumba, kwa kutamka ikawa. Na hivyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku sita za uumbaji zikawa zimepita, ikaingia siku ya saba. Swali la msingi, katika siku tatu za mwanzo Mungu alitengeneza nafasi. Siku tatu zilizofuatia Mungu akajaza zile nafasi. Sasa katika siku ya saba Mungu alifanya kitu gani? Mwanzo 2 sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo na fungu la pili, Biblia inasema, na siku ya saba, siku ya ngapi? Ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe katika siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo katika siku ya saba Mungu akaweka kituo. Mungu akastarehe, akabariki, akaitakasa. Utasema kwa nini Mungu astarehe? Je, kazi ya kuumba ilimchosha? Biblia inatuambia Mungu yeye hachoki, hasinzii. Kwa hiyo kazi ya uumbaji haikumchosha. Kwa nini alistarehe? Unauliza. Mungu alistarehe kuweka kumbukumbu. Mungu alistarehe kuacha alama ya kwamba katika siku hii wanadamu watakumbuka ya kwamba mimi naliumba. Wapendwa, ni kama vile tunavyosherehekea siku zetu za kuzaliwa. Umezaliwa tarehe fulani ya mwezi fulani, kila mwaka katika tarehe na siku ile hukumbuka siku yako ya kuzaliwa. Vivyo hivyo Mungu akaiweka siku ya saba, akastarehe katika siku ya saba, akaifanya iwe siku kuu ya kukumbuka uumbaji wake. Mungu akaweka pumziko, akaweka siku moja katika kila juma, ambayo katika siku hiyo watu wanapopumzika, watu watakumbuka, itakuwa sherehe ya birthday ya kukumbuka kuumbwa kwa ulimwengu. Lakini pumziko hilo Mungu aliliumba lisiwe tu pumziko la kawaida. Mungu akaweka utakaso katika hilo pumziko. Ni pumziko linaloambatana na ibada, pumziko litakaloambatana na utakaso. Ndio maana Mungu anasema akaibariki, akaitakasa. Kutakasa ni kuset aside, ni kuweka kando, Kukitenga kitu kwa matumizi matakatifu. Kwa hiyo Mungu akaweka kando siku moja katika siku saba za juma ambapo mwanadamu atapumzika kukumbuka uumbaji wake, na kwa kukumbuka uumbaji wa Mungu atamkumbuka Mungu, na kwa kumkumbuka Mungu atamfanyia ibada katika siku hiyo ya kupumzika. Wapendwa, nataka nikueleze, popote pale ibada ya Mungu inapotajwa, ibada ya Mungu inatajwa kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi, kuanzia kule mbinguni mpaka duniani. Popote Mungu anapoabudiwa, anaabudiwa kwa sababu ya mamlaka yake ya uumbaji. Ufunuo 4:11 Biblia inasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Tazama fungu hilo vizuri. Biblia inasema umestahili wewe Bwana Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima. Kwa sababu gani? Kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba. Kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi, hiyo inampatia hadhi na heshima na mamlaka ya kuabudiwa, kwa sababu yeye ndiye aliyevileta vyote katika uwepo. Biblia inatuambia Mungu kwa kuweka kituo siku ya saba, kwa kuitakasa, akawa ameanzisha utaratibu kwa wanadamu wa kumkumbuka katika siku hiyo, wa kumfanyia ibada. Na kwa sababu ibada ya Mungu wa kweli lazima iambatane na kumtukuza Mungu kama muumbaji. Wapendwa, nataka kuwaambia kwamba watakatifu wote wa Bwana tangu Adam kizazi hata kizazi waliendelea kutii mapenzi ya Mungu, waliendelea kumwabudu Mungu, waliendelea kumkumbuka Mungu kama muumbaji. Na Mungu alianzisha siku hii ya saba ya kila juma kuwa siku ya kumbukumbu ya dunia, kuwa siku ya kumbukumbu ya kutukumbusha tumetoka wapi, na tunapokumbuka tumetoka wapi, tutamkumbuka yeye aliyetutoa. Unajua, swali kubwa wanaouliza wanadamu sasa hivi ni kwamba tumetoka wapi? Ulimwengu umetokea wapi? Ndilo swali ambalo wengi wanajiuliza, na Biblia inatuambia tumetoka katika mikono ya Mungu. Na Mungu amechagua siku moja kila juma ambapo itakuwa ni constant reminder, itakuwa ni kumbukumbu ya kudumu ya wanadamu wametoka wapi, kwa sababu katika siku hiyo watakumbuka ya kwamba Mungu ndiye aliyewaumba. Na ndiyo watumishi wengi wa Mungu mbalimbali katika vizazi vyote waliendelea kutunza na kukumbuka ibada hii ya kupumzika siku ya saba ya juma na kumkumbuka Mungu na kutunza amri na maagizo yake. Katika kitabu cha Mwanzo 26 fungu la 5 tunaona Biblia inazungumza habari za Ibrahimu. Biblia inasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ibrahimu aliitwa toka Uru wa Kaldayo, wakati dunia ikiwa imezama katika uasi wa dini ya Babeli. Mungu akamchagua Ibrahimu, akamuita, akampatia ibada na sheria zake, ili kwa Ibrahimu amuinue, ainue taifa toka kwa Ibrahim, taifa ambalo atalipatia ibada na maagizo, na taifa ambalo litakuwa makuhani wa ulimwengu. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Na hivyo Ibrahimu akapokea ibada ya Mungu, akamzaa Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo akazaa wana 12 waliokwenda baadaye kule Misri kwa sababu ya njaa, wakakuwa huko pamoja na Yusufu akiwa kama ndio kiongozi kule Misri. Wakazaliana, wakawa wengi, wakawa wengi, idadi yao ikawa kubwa kule Misri. Ikafika wakati akainuka Farao, ambao yeye alikuwa hamtukuzi Mungu, alikuwa hamtaki Mungu wa Waebrania. Ya Farao huyo akaanza kuwatesa wana wa Israeli, wakawa kama watumwa. Lakini Biblia inatuambia baada ya miaka 430 Mungu akawaokoa Waisraeli, na alivyowaokoa wakiwa jangwani wakielekea katika mlima Sinai, mahali ambapo Mungu aliamua kuwashushia maagizo yake, kuwakumbusha amri zake. Mungu akaanza kuwakumbusha tangu njiani juu ya kumkumbuka Mungu na kumwabudu na kuitunza siku yake ya saba ya kumbukumbu la uumbaji, kumkumbuka Mungu katika siku ya pumziko lake. Katika kitabu cha Kutoka 16 fungu la 26, Mungu anawakumbusha wana wa Israeli, siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo hakitapatikana. Sabato ni neno lenye asili ya Kiebrania ambalo maana yake ni pumziko.
Kama tulivyoona katika Mwanzo sura ya 2, Mungu aliichagua siku ya saba kuwa siku ya kupumzika, kupumzika kukiambatana na ibada ya kumkumbuka Mungu muumbaji. Na hivyo wana wa Israeli Mungu akawa anawadondoshea mkate mana kila siku, asubuhi anadondoshea, jioni anawadondoshea. Alifanya muujiza huo kwa siku 6, na siku ya 6 alidondosha milo miwili, yaani wa siku ya 6 na siku ya 7, kwa sababu katika siku ya 7 Mungu hakudondosha kwa sababu ilikuwa ni siku ya ibada, na hakutaka watu wake wawe bize katika kutafuta chakula. Aliwataka wawe bize katika ibada, wakimkumbuka Mungu muumba wa vyote. Haleluya. Biblia inatuambia baadaye, muda si kitambo, Mungu akawakumbusha tena agano lake aliloagana na Ibrahimu watoto wake, agano la kutunza mapenzi ya Mungu, agano la kushika amri za Mungu, agano la kukaa pamoja na Mungu. Utakumbuka jana tulijifunza habari ya agano la milele. Hilo ndilo agano ambalo Mungu akawakumbusha tena Waisraeli, na katika agano hilo Mungu akawakumbusha katika sehemu ya maagizo aliyowatajia Mungu. Mungu akawatajia ama akaweka amri ambayo inawataka wakumbuke siku ya ibada, wakumbuke siku ya kusali. Katika Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 10, moja ya maagizo ambayo Mungu aliwapatia watu wake, aliwapatia ibada, ambao wangekuwa makuhani wa ulimwengu, akazungumza akisema, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akasalia katika siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Haleluya! Mungu anawaita watu wake wamwabudu, na anapowaita wamwabudu katika siku ya saba aliyoichagua, anawaambia wamwabudu kwa sababu yeye ndiye muumbaji. Wamwabudu kwa sababu kwa siku sita aliumba mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba, akaifanya iwe siku kuu ya kumwabudu na kumkumbuka Mungu kama muumbaji. Haleluya! Na hivyo unaweza kukuta watu wanajiuliza, hivi kwani siku inaleta tofauti gani? Je, ninaweza kuabudu katika siku yoyote? Siku zote zina masaa 24. Unaweza tu kuchagua siku yoyote. Mpendwa, nataka nikupe habari hii ya kwamba siku kweli hazina tofauti, zote zina masaa 24, lakini kuna siku ambayo Mungu ameiodaini, kuna siku ambayo Mungu ameitakasa, ameitenga, ameiweka wakfu kwa matumizi matakatifu. Ngoja nikukumbushe Mwanzo 2 fungu la 3. Mungu akaibariki siku ya saba. Siku ya ngapi? Ya saba. Sio ya kwanza, sio ya pili, sio ya tano, sio ya sita. Siku ya saba. Kwa hiyo Mungu yuko specific. Mungu yuko moja kwa moja ya kwamba siku ya kukumbukwa ya kwa ibada ni siku ya saba, sio ya kwanza, kwa sababu ndio aliyoibariki, akaitakasa, akaitenga kwa matumizi matakatifu, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo siku zinaleta utofauti. Siku zingine sita ni za kawaida, lakini ya saba ni kwa Bwana, ni ibada, ni siku ya ibada. Wengine hudhani Sabato ni ya Wayahudi pekee, kwa kudhani kwa sababu walipewa ama Mungu alishusha hizi amri akiwa na Wayahudi, kwa wanadhani siku ya ibada ni ya Wayahudi pekee. Nataka nikueleze ya kwamba Sabato ni ya wanadamu wote, sio ya Wayahudi pekee. Biblia inatuambia katika Marko 2:27, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu na si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Yaani Mungu aliitengeneza Sabato mahususi kwa ajili ya wanadamu. Sasa ili uelewe vizuri, nina mfano ambao ninautumia. Kiatu kilifanyika kwa ajili ya mguu na sio mguu kwa ajili ya kiatu. Haleluya! Yaani kama vile kiatu kilitengenezwa ili kiufae mguu, ndivyo vivyo hivyo Sabato iliumbwa ama iliwekwa ili imfae mwanadamu. Kama vile mguu unapokuwa ndani ya kiatu unakuwa salama, utakanyaga miiba haitakuchoma, Utajikwaa, kucha haitang'oka, mguu wako utakuwa salama. Vivyo hivyo mwanadamu anapotunza Sabato atakuwa salama ndani ya pendo la Yesu kwa kumkumbuka Mungu muumbaji, atahifadhiwa dhidi ya hila na madanganyo yote ya muovu Shetani. Biblia inatuambia hata wakati wa Agano la Kale Sabato ilikuwa ni ya wanadamu wote. Katika Isaya 56 fungu la 2 Biblia inasema, heri ayafanyie haya na mwanadamu ayashikae sana, azishikae Sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote ule. Mungu anasema Sabato ni ya wanadamu wote, tena wanaheri, haleluya, wanaheri wanadamu wale ambao wataitunza Sabato ya Bwana. Wapendwa, Sabato ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu, ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu wote aliyowapatia ili awalinde katika pendo lake, wakimkumbuka yeye kama muumbaji wao. Sasa utajiuliza, nani ni Bwana wa Sabato? Nani ni kiongozi wa Sabato? Biblia inajibu katika Marko sura ya 2 fungu la 28, basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa nini? Wa Sabato. Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Na wengi wanadhani Yesu huyu alibadili amri za Mungu alivyokuja duniani. Sasa mimi nitamuuliza, wewe Yesu, je, ulibadili amri za Mungu ulipokuja duniani? Yesu anajibu katika Mathayo 5:17 mpaka 18, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati hazitaondoka hata yote yatimie. Biblia inatuambia, Yesu anasema hakuja kubadili torati wala manabii. Sasa swali la msingi, kama hakuja kubadili, je, ewe Yesu ulitunza Sabato ya Biblia? Kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la 16, Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome. Luka 4:16. Haleluya. Biblia inatuambia ilikuwa desturi ya Mwokozi wetu Yesu kusali katika siku ya Sabato. Nataka nikwambie kitu rafiki unayenifuatilia, ya kwamba Bwana alitunza Sabato yeye mwenyewe. Kama yeye ni Bwana wa Sabato, akaonyesha kielelezo katika Luka 4:16, ilikuwa desturi yake kuabudu siku ya Sabato. Haleluya. Na Yesu alifanya hayo yote ili kutuachia kielelezo ya kwamba ikiwa yeye aliyeitoa Sabato aliitunza, sisi tunaodai kuwa wafuasi wake ni lazima tufuate nyayo za Yesu. Mimi napenda kufuata nyayo za Yesu. Biblia inasema tufuate nyayo za Yesu. Ninakupendekezea, fuata nyayo za Yesu. Biblia inaendelea kujibu maswali yetu. Je, wanafunzi wa Yesu walitunza amri hizi za Mungu? Je, wanafunzi wa Yesu walitunza Sabato? Katika kitabu cha Matendo sura ya 17 fungu la 2 Biblia inasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akaujiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Biblia inatuambia hata Paulo naye desturi yake ilikuwa kama desturi ya Bwana wake kutunza siku ya Sabato. Haleluya. In fact, katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mikutano zaidi ya 80 iliyofanyika siku ya Sabato. Kitabu cha Matendo ya Mitume 18 fungu la 4 nalo linasema, akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akijaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Na hivyo Sabato ilikuwa ya mataifa wote, Wayahudi mpaka Wayunani, wote walivutwa katika kuitunza siku ya Sabato. Wengine hudhani ya kwamba mitume walivyokuwa peke yao, walipokuwa hawaendi kwa Wayahudi, walisali siku nyingine. Sasa mimi ninauliza, je, mitume mlipokuwa peke yenu, mlipokuwa katika siku ama katika mataifa ambapo hakuna Wayahudi, je, mlisali siku gani? Katika kitabu cha Matendo sura ya 16 fungu la 13 Biblia inasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali Pa kusali. Mitume wakiwa katika nchi ya mbali, nchi ambayo haina mahekalu ya Wayahudi, nchi ambayo haina masinagogi ya Wayahudi, walijua ya kwamba Sabato ndio siku ya ibada. Na hivyo walipofika siku ya ibada, siku ya Sabato, siku hiyo kulikuwa hamna hekalu. Wakasema tutafute mahali panapofaa kusali. Wakaona mahala fulani kuna miti, kuna kivuli fulani kando kando ya mito, wakaona hapo patatufaa kusali, na hivyo wakafanya ibada pale kando ya mto. Haleluya! Biblia inatuambia mitume walisali siku ya Sabato. Na hata Yesu mwenyewe akiwa anaongea na wanafunzi wake, akiwapatia unabii juu ya kuharibiwa kwa Yerusalemu miaka takribani 70 baada ya kuondoka kwake, alijua watakatifu wake wataendelea kutunza Sabato. Akawaambia katika Mathayo 24:20, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe siku ya baridi, kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Biblia inatuambia Yesu alijua kabisa watakatifu wake wataendelea kutunza siku ya Sabato, na ndio maana kwa uhakika akawaambia ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Sasa swali la msingi tulilo nalo, tumeona umuhimu wa Sabato, tumeona Sabato ni siku ya saba ya juma, na Mungu anasisitiza watu wafanye ibada katika siku hiyo ya Sabato. Swali la msingi, je, tunaweza kujua kwa hakika Sabato ni siku gani? Je, katika hizi siku za wiki, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tunaweza kujua siku gani ndiyo siku ya saba? Tutaanza kuangalia katika Biblia. Biblia itatupatia nuru ya kujua Sabato ni siku gani, na tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha Luka 23 kuanzia fungu la 54 ambapo tunapata kisa cha msalaba. Biblia inasema Luka 23 kuanzia 54, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu alikufa, alikufa siku iliyoitwa siku ya maandalio. Na hiyo Biblia inatuambia siku ya maandalio, Yesu alipokufa, siku iliyofuata iliitwa siku ya Sabato. Je, siku aliyofufuka Yesu iliyofuata baada ya siku ya Sabato iliitwa siku gani? Luka 24 kuanzia fungu la kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakaleta manukato walioyaweka tayari, wakakuta jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Kwa nini jiwe lilikuwa limevingirishwa mbali na kaburi? Kwa sababu Bwana wao Yesu Kristo alikuwa ameshafufuka. Malaika walikuwa wamelivingirisha mbali lile jiwe, Kristo akawa amefufuka. Yesu alikufa katika siku ya sita, kwamba amemaliza kazi yake, kama vile Mungu alivyomaliza uumbaji katika siku ya sita, Yesu naye alimaliza kazi ya ukombozi katika siku ya sita. Haleluya! Mfanano wa ajabu kiasi gani! Alimaliza uumbaji siku ya sita, akamaliza kazi ya kumkomboa siku ya sita. Siku ya saba Mungu alipumzika, lakini pia Yesu akapumzika kaburini siku ya saba. Haleluya! Siku ya kwanza ya juma kazi zikaanza kuendelea, na katika siku ya kwanza ya juma dunia ama wanadamu wakaona mwanzo mpya. Yesu akafufuka toka katika kaburi, ukombozi ukapatikana. Haleluya! Kwa hiyo Ijumaa ambayo leo inaitwa sikukuu kubwa ya Ijumaa Kuu, ndio Yesu alikufa, na siku iliyofuata Ijumaa wote tunajua inaitwa Jumamosi, na siku inayofuata baada ya Jumamosi inaitwa Jumapili. Kwa siku ya saba ni lini? Siku ya saba, kwa sababu siku ya sita ni Ijumaa. Siku ya saba itakuwa Jumamosi, na hivyo Jumamosi ndiyo Sabato ya kweli ya Biblia. Je, tunaweza kupata ushahidi mwingine katika Biblia ya Kiswahili cha kisasa, Biblia ya Habari Njema kwa Watu Wote, Luka 24 fungu la kwanza, Biblia inatuambia Jumapili ndi siku ya kwanza. Biblia inasema Jumapili, Luka 24:1, Biblia ya Habari Njema kwa Watu Wote. Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walikwenda kaburini wakachukua ile manukato waliosema siku ya kwanza ya juma. Kwa kama Jumapili siku ya kwanza ya juma, Jumatatu itakuwa ya pili, Jumanne itakuwa ya tatu, Jumatano itakuwa ya nne, Alhamisi itakuwa ya tano, Ijumaa itakuwa ya sita na Jumamosi ya saba. Haleluya!
Je, tunaweza tukapata ushahidi mwingine? Kamusi mbalimbali zimeendelea kuthibitisha na kueleza kwa uwazi ya kwamba Jumamosi ndio siku ya saba. Kamusi ya Webster Dictionary inasema seventh day, Saturday, the seventh day of the week, yaani siku ya saba. Jumamosi ni siku ya saba ya juma. Je, kamusi ya Kiswahili iliyoandaliwa na wachunguzi wa Kiswahili pale University of Dar es Salaam, taasisi inayoitwa TUKI, katika toleo lao la kwanza wanatafsiri hivi: Sabato, siku ya Jumamosi, siku ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo katika Biblia. Haleluya! Hata watafiti wa Kiswahili wanapotafiti habari za Sabato wanaona katika Biblia Sabato ni siku ya Jumamosi, tena ni siku ya kumwabudu Mungu kama inavyotumika katika Biblia. Haleluya! Ukweli uko wazi, ukweli uko wazi wapendwa. Hata kalenda mbalimbali bado zinaendelea kuthibitisha ya kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato. Nina kalenda mbalimbali, kama unatazama katika skrini hapo mbele, katika skrini yako utaona nimekuwekea kalenda ya jiji la Kampala. Kalenda hii inaonyesha ya kwamba siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, siku ya saba ni Jumamosi. Ndio kalenda nyingine ambayo nimefanikiwa kuipata kama unavyoona katika skrini yako ni kalenda ya Twiga Bangkok, nayo inaonyesha siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, siku ya saba ni Jumamosi. Kalenda mbalimbali zimeendelea kuthibitisha. Ni baada tu ya miaka hivi karibuni ndipo kalenda nyingi zimeanza kuhesabu Jumapili kama siku ya saba, lakini uhalisia Jumapili ni siku ya kwanza na Jumamosi ni siku ya saba. Mwaka 2014 nikiwa ninarudi chuoni, nikiwa nakata tiketi ya ndege kwa njia ya mtandao, nikagundua ya kwamba hata Fastjet nao kalenda yao inasema Jumapili ni siku ya kwanza. Nimekuwekea katika skrini yako hiyo screenshot ya kalenda ya Fastjet inaonyesha Jumapili ni siku ya kwanza na Jumamosi ni siku ya saba. Watafiti wa mambo wakaenda kuuliza kule Greenwich, England, kituo kinachohusika na utafiti wa mambo ya anga, wakauliza ya kwamba je, kuna tofauti ama kuna tofauti katika mzunguko wa wiki? Labda tumepoteza mzunguko wa wiki, labda tumepoteza uhalisia wa Sabato. Greenwich wakajibu ya kwamba hakuna badiliko katika mzunguko wowote wa wiki. Waliuliza watu wa US Navy, wakajibiwa na Greenwich ya kwamba hakuna tofauti katika mzunguko wa wiki, ya kwamba Sabato Jumamosi ndiyo siku ya saba, hakuna badiliko lolote la mzunguko wa wiki. Sasa utasema kalenda zilibadilishwa. Ndio, mwaka 1582 Papa Gregory alibadilisha kalenda toka kalenda ya Julian akatengeneza kalenda mpya ambayo ndio tunaitumia sasa hivi, inaitwa Gregorian calendar. Papa Gregory alifanya kitu gani? Ikiwa unaangalia katika skrini yako utaona lililotokea. Kalenda ya mwaka 1582 ilikuwa ni Oktoba. Siku hiyo ama katika siku hiyo Papa aliondoa siku 10 katika kalenda ya Julian, ndio akatengeneza kalenda ya Gregory, kwa sababu katika kalenda ya Julian ilikuwa ina siku 10 za zaidi katika mwaka, na hivyo Papa akaondoa siku 10 katika kalenda. Na unaona hapo Jumatatu ikawa tarehe 1, Jumanne ikawa tarehe 2, Jumatano ikawa tarehe 3, Alhamisi ikawa tarehe 4, Ijumaa baada ya kuwa tarehe 5 ikawa tarehe 15, na vivyo hivyo Jumamosi ikawa tarehe 16. Kwa hiyo mzunguko wa wiki kubadilika, namba tu ndizo zikabadilika. Lakini pia ushahidi wa mwisho tutauangalia katika kitabu tukufu cha Waislamu kinaitwa Quran. Katika Quran sura ya 4, sura ya Al-Nasai fungu la 154, nayo inasema ama inathibitisha ya kwamba Sabato ni Jumamosi. Na tukanyanyua milima juu yao kwa kufanya agano nao, na tukawaambia ingieni malangoni kwa unyenyekevu, na kuwaambia msiivunje siku ya Sabato. Korani ikaweka mabano ama kwenye mabano Jumamosi, na hivyo hata Korani inathibitisha ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi. Fungu la pili katika Korani linalotuthibitishia ya kwamba Sabato ni Jumamosi linapatikana katika sura ya pili ya Korani, sura ile ya fungu lile la 65. Sura ya pili ya Korani inaitwa sura ya Al-Baqara fungu la 65 inasema, na hakika Mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, kwenye mabano siku ya mapumziko, Jumamosi. Haleluya! Hata Korani inathibitisha ya kwamba siku ya Jumamosi ndiyo Sabato. Siku ya Jumamosi ndiyo Sabato. Na hivyo hata wanafunzi wa Yesu waliendelea kuheshimu Jumamosi kama siku ya Sabato, na hata wao hawakusali siku ya kwanza ya juma kama leo wengi wanavyosali siku ya kwanza ya juma. Hawakusali Jumapili, walisali Jumamosi kama ambavyo tumeona katika Biblia. Ngoja nikuonyeshe wanafunzi walikuwa wanafanya nini siku ya Jumapili. Marko 16 fungu la 9 na 12. Biblia inasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu na Magdalene. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda wapi? Shamba. Biblia inatuambia siku ya kwanza ya juma watakatifu wa Bwana waliendelea na shughuli zao. Wakulima walienda kulima, wavuvi walienda kuvua, wa maofisini walienda maofisini, kwa sababu siku ya kwanza ya juma haikuwa siku ya ibada, ilikuwa ni siku ya kazi. Wanahistoria wanatuambia, mwanahistoria mmoja anaitwa Profesa Edward Biowood wa chuo kikuu cha Goshen kule London, katika kitabu chake cha A Land Treasure of the Sabbath ukurasa wa 77 anasema Sabato ile ya zamani iliendelea kuwako na kutunzwa na Wakristo wale wa kanisa la Mashariki kwa zaidi ya miaka 300 baada ya kifo cha Mwokozi wetu. Hata wanahistoria wanatuambia baada ya kifo, waaminifu wa Bwana wa Kristo wa zamani waliendelea kutunza Sabato. Mchungaji mwingine msomi wa kanisa la Anglikana katika kitabu chake cha Dialogue on the Lord's Day anaandika katika ukurasa ule wa 189, Wakristo wale wa zamani walikuwa na kicho kikubwa sana kwa Sabato, nao walitumia siku hiyo kwa ibada na mahubiri, na hapana mashaka yoyote kwamba walipata desturi hiyo toka kwa mitume wenyewe. Wanahistoria, wachungaji, wasomi wanatuthibitishia, wanaeleza waziwazi ya kwamba Wakristo wa awali wote waliendelea kutunza Sabato ya Bwana. Haleluya! Na mwana profesa mmoja msomi ninampenda, anaitwa Profesa E. Thomas, wa kitabu chake cha Herald of Gospel Liberty anaandika, anasema mtu asingeweza kutunza Sabato ya asili akamsahau Mungu. Sikiliza vizuri maneno ya profesa huyu, ya kwamba ikiwa utaitunza vizuri Sabato ya Biblia, ikiwa utaikumbuka Mungu katika siku yake ya utakatifu, hautaweza kumsahau Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuitunza Sabato unakumbuka kama Mungu ndiye muumbaji. Kwa kutunza Sabato unaenda kinyume na theory zote na mafundisho yote ya kwamba tumeumbwa kwa kuibuka, tumeibuka tu. Na hivyo utunzaji wa Sabato utatukumbusha kama Mungu muumbaji. Wapendwa, dunia yetu hivi sasa imejaa na mafundisho mengi yasiyo ya Kikristo. Imejaa na mafundisho ya kwamba tumeibuka tu. Na bahati mbaya hata baadhi ya Wakristo wanaodai kulicha na kulitukuza jina la Bwana, wanaoshika Biblia kama kitabu chao cha mwongozo, wameacha Sabato ya Bwana, na kwa kuacha Sabato ya Bwana wakamwacha Mungu ambaye ameumba kwa siku sita na kubeba mafundisho ya kwamba dunia yetu imeibuka. Mpendwa rafiki yangu ambaye unafuatilia jioni ya leo, nataka nikwambie ya kwamba Mungu aliiweka Sabato. Nisikilize vizuri. Mungu aliiweka Sabato kuwa siku ya ibada, na wale watakaoikumbuka siku hii ya Sabato watakumbuka uumbaji wa Mungu, na wanaoabudu wanaashiria ama imewekwa kama ishara kati ya Mungu na watu wake. Katika Ezekiel 20:12 Biblia inasema, tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Mungu aliiumba Sabato kama ishara, saini kati ya yeye na watu wake, kama muhuri wa kutofautisha watu wake na watu wasio wake. Mungu aliweka Sabato iwe ishara, iwe muhuri. Unajua, wakati huu wa mwisho kuna mihuri miwili inapigwa. Mungu anakwenda kuwekea watoto wake muhuri wa utii wake, Na shetani kwa njia ya mpinga Kristo anaenda kuwaekea muhuri ama chapa ya mnyama wanaomwabudu shetani. Biblia inatueleza habari za muhuri wa Mungu katika Ufunuo sura ya 7 fungu la 2 na la 3. Nikaona malaika mwingine akipanda juu toka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu kwa wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti mpaka hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu juu ya vipaji vya nyuso zao. Sikiliza, Mungu katika Ezekiel 20:12 Biblia inasema Sabato ni ishara, ni saini kati ya yeye na watu wake, kama yeye ndiye Mungu anayewatakasa. Biblia inaposema kuweka muhuri watu wa Mungu, maana yake ni kitu gani? Katika kitabu cha Isaya sura ya 8 fungu la 16 Biblia inasema ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Na hivyo utiaji muhuri wa Mungu unahusiana kabisa na utunzaji ama utendaji wa mapenzi ya Mungu. Nisikilize vizuri. Wale wanaoweka muhuri na Mungu ni wale ambao wamejitoa kutenda mapenzi ya Bwana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 6 na la 8, Biblia inaweka hii vizuri. Na maneno haya ni kuamuru leo, yatakuwa katika moyo wako, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, na yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Katikati ya macho ni katika kipaji cha uso, katika mkono wa kuume. Sasa Mungu anasema hivi, yachukue maagizo yangu, yaweke yawe kama alama katika kipaji cha uso wako, lakini pia yafunge yawe dalili juu ya kipaji chako cha mkono. Maana yake nini? Mungu hakuwaambia Waisraeli wachukue amri za Mungu wazibandike katika mikono, wabandike katika vipaji za uso, watembee wakiwa wanatembea wamebandikwa amri. Mungu anamaanisha nini anaposema bandika katika, ziwe katika mkono wako ama katika kipaji cha uso? Anamaanisha mkono, anamaanisha utendaji. Kipaji cha uso kinamaanisha ama kinamaanisha akili, ama kuweka katika kipaji cha uso inamaanisha inasimamia uelewa wa neno la Mungu. Na hivyo Mungu anasema nini? Anasema elewa neno ama shika neno, lakini usishie tu kuelewa na kushika, bali tenda neno. Ndiyo maana anasema kuweka katika, ifanye iwe dalili katika juu ya mkono. Kwa hiyo Mungu anapoweka muhuri watu wake, anaweka muhuri, anawathibitisha wale ambao wameshika neno ama wameelewa neno na wametenda neno. Ndio kuwekwa muhuri. Na ndani ya sheria ya Mungu, ndani ya sheria ya Mungu kuna alama ya mamlaka yake ambayo ndiyo muhuri wake. Nisikilize vizuri. Wakati huu wa mwisho, wapendwa, pambano kuu litakuwa juu ya ibada. Tumeona katika kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7, Mungu anaita watu wamwabudu, kwa sababu Ibilisi naye atalazimisha ibada isiyo ya kweli katika Biblia. Na hivyo pambano la mwisho itakuwa juu ya ibada. Na hivyo muhuri wa Mungu lazima ujengeke, ama wale watakaopigwa muhuri wa Mungu ni lazima wale wawe watu ambao wamechagua kushika ibada ya Bwana. Wapendwa, kama vile muhuri ulivyokuwa na alama tatu za msingi, muhuri wowote una sifa tatu: una jina la mtoa muhuri, una mamlaka na cheo chake. Vivyo hivyo muhuri wa Mungu lazima uwe na sifa hizo. Wale watu ambao wanapigwa muhuri wa Mungu ni lazima wawe watu waliokubali jina la Bwana, waliokubali mamlaka yake na wanaomtukuza kwa cheo chake cha uumbaji. Na ninataka nikupe siri hapa. Katika sheria zake 10 Mungu kuna sheria inayohusu ibada. Nakumbuka pambano la mwisho ni ibada, na katika sheria hiyo Mungu ameweka mamlaka yake ya uumbaji. Mungu ameifanya sheria hiyo ama amefanya ibada kuwa ndiyo ishu ya mwisho ya pambano kuu. Na hivyo wale watakaotunza ibada ya Mungu ya Sabato watakuwa wanapokea moja kwa moja muhuri wa Mungu, wakati wale watakaofanya ibada isiyo ya Mungu ya Sabato nyingine mbadala watakuwa wakipokea muhuri wa Ibilisi. Ngoja nikueleze vizuri. Muhuri kama muhuri una sifa hizo. Nina muhuri hapa katika screen, muhuri wa rais wa Marekani. Muhuri huo utaona una sifa ya cheo cha rais, lakini pia una sifa ya eneo la rais. Muhuri huo hauko kamili, hauna jina. Lakini muhuri wa Mungu una sifa zote tatu. Muhuri wa rais hauwezi kuwa na jina kwa sababu rais anapita kwa mpito.
Muhuri wa Mungu ni mkamilifu, una sifa zote tatu. Na katika Biblia tumeona kuna amri ambayo Mungu ameagiza watu juu ya ibada, na katika amri hiyo Mungu ameweka sifa zote za muhuri. Katika kitabu cha Kutoka 28 mpaka 11 Biblia inasema, kumbuka siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usiku hiyo usifanye kazi yote, wewe wala mwana wako wala mtumwa wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana jina lake alifanya mbingu na nchi, eneo lake la utawala na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akabariki siku ya Sabato akaitakasa. Tunaona katika amri hiyo kuna jina Bwana Mungu, kuna cheo chake muumbaji, alifanya mbingu na nchi, na kuna eneo lake la utawala mbingu na nchi. Na katika kitabu cha Ezekiel 20:20 Mungu analithibitisha hilo, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Haleluya! Na hivyo Mungu ameifanya sabato kuwa ishara kati ya yeye na watu wake, na wote watakaotunza hiyo sabato wanatangaza moja kwa moja ya kwamba Bwana ndiyo Mungu wao. Fungu linasema mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo tunapotunza siku nyingine zisizo za sabato, tunapofanya siku zingine zisizo za ibada kuwa za ibada, tunatukuza hao waliozifanya hizo siku. Lakini tunapoitukuza siku ya Bwana, tunapotukuza siku ya sabato, Mungu anasema tunamtukuza yeye na ku-acknowledge na kumtambua kama yeye ndiyo Bwana Mungu wetu. Wote watakaofanya ibada katika siku ya sabato, wote watakaomwabudu Bwana katika utakatifu wake, watapokea muhuri wa Mungu. Nataka nikwambie rafiki yangu, sabato haitaishia hapa hapa duniani. Sabato ni ya milele zote. Katika kitabu cha Isaya sura 66 fungu la 22 na 23 Biblia inasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Haleluya! Biblia inasema ibada ya sabato haitaishia hapa duniani, hata katika mbingu mpya, sabato mpaka sabato, wote waliokombolewa watamwabudu Bwana. Haleluya! Mimi ninatamani kukombolewa, na Biblia inasema wote waliokukombolewa wataitunza sabato ya Bwana katika nchi na mbingu mpya. Ikiwa unatamani kuokolewa, ni lazima uanze kujifunza kumwabudu Bwana katika sabato yake hapa duniani. Katika kitabu cha Isaya 56 fungu la 6 na la 7, Mungu anasema maneno ya kipekee. Anasema, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake. Sikiliza hao wageni, kila aishikae sabato asivunje na kulishika sana agano langu. Haleluya! Watu wote wanakaribishwa kuitunza sabato ya Bwana, kulikumbuka agano la Mungu ambayo ndio amri zake. Biblia inasema, nitawaleta hao katika mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala, kwa maana nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Wapendwa, Mungu amewaita, anakuita, anawaita watu wote waje kumwabudu, na ameweka siku ya ibada. Siku hiyo ni Jumamosi, siku ya Sabato, na amekupatia siku sita, rafiki yangu. Zote hizo anasema fanya mambo yako, nenda fanya kazi. Kama ni mjasiriamali, fanya biashara, fanya kazi kwa bidii katika siku sita, lakini siku ya saba, sio ya kwanza, sio ya pili, siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku hiyo Mungu anataka umwabudu, anataka umkumbuke kama muumbaji na mpaji wako. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 14:15, ikiwa tunampenda tutadhihirisha hilo pendo kwa kushika amri zake. Huwezi kudai unampenda Mungu na haufati amri zake na haufati maagizo yake. Paulo anaeleza hili kwa Wakristo wa leo katika Waebrania 4:9-11, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Ikiwa wewe unatamani kuwa mtu wa Mungu, imesalia raha ya Sabato. Haleluya! Ziko raha nyingi duniani, ziko furaha nyingi duniani, Lakini kwa Wakristo furaha yenye maana ni furaha ya Sabato, kwa sababu katika Sabato wanaunganishwa na chanzo cha mibaraka yao, kwa sababu katika Sabato wanaunganishwa na Mungu muumbaji wao. Katika Sabato wanatakaswa na mtakasaji. Haleluya! Na hivyo Paulo anasema kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake, yani tunapoitunza Sabato, anasema amestarehe katika kazi yake mwenyewe kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Katika fungu la 11, sikiliza vizuri: basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Paulo anasema tufanye bidii kuingia katika raha yake, tufanye bidii kuingia katika raha ya Sabato. Anajua zinaweza zikawa changamoto, pengine inaweza ikawa changamoto kwako, ukasema nitafanyeje kazini, watanizuia, nitafanyeje? Inaweza ikaibuka changamoto. Paulo anasema fanya bidii, fanya bidii ingia katika raha yake. Utasema mimi masomo nitafanyaje Jumamosi, walimu wanaweka mitihani. Paulo anasema fanya bidii, Bwana ataweka njia. Popote pale ulipo, na kupa wito, fanya bidii kuanza kuitunza Sabato ya Bwana, maana Mungu ameiweka iwe siku ya ibada, iwe siku ya kumkumbuka Mungu, na ameiweka iwe ishara, na wote wanaofanya hivyo wanamkumbuka Bwana kama muumbaji wao, wanamkiri na kumtukuza kama yeye ndiye Bwana wao. Mungu akubariki rafiki unayenitazama. Mungu akusaidie unapofanya maamuzi ya kuanza kuitunza Sabato kama siku ya ibada. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.